Mwenye ghadhabu lazima atakukejeli sana na atakuaibisha popote. Mwenye ghadhabu, mwenye hasira za hapa na hapa, anaweza kukukejeli kwa maneno ya kejeli, ima kukuchokonoa chokonoa tunaoya kupate. Yaani mwenye muwasho muwasho ni mtu mwenye nini? Mwenye hasira akiwa kame, yaani anakatunza kama bomu, niki akipita hapa na nampatia. Leo ndio nataka nitibu ugonjwa. Mko tayari kina mama eh? Nataka niliamsha, unajua kuamsha huu ugonjwa. Tusipoponeshana leo ndani ya mwezi wa Ramadhani, ile laalakum tatakun hatuwezi kupata kama tunakasirikiana, tunachukiana bila sababu, tunaoneana. Haki ya Mungu, dini bila haya kuyakomesha, dini haiendi. Mwenye hasira anapenda kumchokonoa chokonoa mtu naye mpaka mjibu, asipojibiwa hana raha. Ukimjibu ndio anapumua, nilikuwa nakutafuta. Mwenye hasira huyo, mwenye hasira atakusonya bila kosa, atakufanyia kila aina ya kukuaibisha mbele ya watu. Kikubwa tu na umjibu, yaani kikubwa tu anafanya hayo, ufanye nini? Kule kumjibu kwake ndio petroli yake, ndio moto wake. Ghadhabu ni nini? Hivi hasira ni kitu gani akina mama? Ni nafsi yake inamsukuma, inampeleka kuhamaki na kulipuka. Yaani moyo wake wenyewe unampeleka kuhamaki. Kaneno ukaelewi vizuri, tena umeshafanyaje? Umeshapaniki tayari. Na migogoro palipo na mtu mwenye hasira, migogoro sehemu hiyo huwa haiishi. Yaani ukiishi sehemu ambapo kuna mtu ana hasira, yaani hapo vikao huwa haviishi. Hasira ndiyo kichwa cha maovu na migogoro ya hatari yote unayoisikia duniani inaongozwa na watu wenye nini? Hasira. Mkiona ndoa za vikao vya suluhu, ndoa haziishi, kazi kubwa wale watu wanaongozwa na nini? Na hasira. Tabia hii ya ghadhabu, dawa yake Allah alitoa. Mnajua dawa aliyotoa Allah? Allah alitoa dawa gani? Msomaji Mazinge, Allah ametoa tiba 3:134.